Kwa msimu huu sioni Yanga Afrika inafanya vizuri, maanake hata ikitokea imefanya vizuri, yani huko mbele ya safari ujue unakutana na watu ambao wako fit, yani physical fit kwa 100%. Sasa inaweza ikawa ni aibu kubwa zaidi, lakini kwenye hili kundi lao kwa sasa hivi Yanga Afrika sioni kama kuna uwezekano wa kufanya vizuri yani.
Kwa maana hiyo unasema Yanga Afrika hawawezi kwenda robo fainali, wanaweza kaishia kwenye makundi huku huku.
Kwa jinsi hali ilivyo na kundi linavyoendelea, kwa hali ilipofikia Yanga Afrika, mimi naweza nikasema timu ijipange kwa msimu ujao. Msimu huu tulikuwa tunatarajia Yanga Afrika nusu fainali, fainali itakuwa ni ya kwao, lakini kwa huu mwenendo sidhani kwa sasa hivi kama litatokea swala kama hilo. Ni wachezaji wengi wa Yanga Afrika ukija kaangalia pamoja na Fatiki, unakuta yani viwango vyao kidogo vimedrop, yani hawapambani yani kama tulivyokuwa tunatarajia watapambana. Sasa ni vitu ambavyo huwezi ukamtupia lawama mwalimu, yani unaona kabisa baadhi ya wachezaji wa Yanga Afrika kwa sasa hivi baadhi yao viwango vyao vimedrop, alafu hawapambani kama tulivyokuwa tunatarajia wapambane kwa msimu huu.
Naam, tunaungana moja kwa moja na mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga Bakari Malima Jembe Ulaya, mmoja kati ya wachezaji waandamizi wa Yanga ambao bado wana heshima kubwa sana ndani ya klabu hiyo licha ya kucheza miaka mingi, lakini mpaka dakika hii heshima ni kubwa sana, na ni kocha ambaye ashaye kunoa timu ya vijana ya Yanga, lakini pia katika timu za ligi kuu ashaye kunoa pale Namungo na maeneo mengine ya ligi ya Tanzania. Kikubwa sana tunaungana naye moja kwa moja ili tuweze kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kinaikumba klabu ya Yanga sasa hivi. Ni nini ambacho kinaitafuna? Kwa sababu Yanga ilikuwa ni timu tishio, lakini mara baada ya kupoteza michezo miwili ya ligi na baadaye kupoteza mchezo mwingine wa kimataifa, baadaye akaenda kupoteza mchezo mwingine tena, kwa mpaka dakika hii ni michezo minne imepoteza, tofauti na vile ambavyo Yanga walikuwa wameizoea. Sasa tunaungana na Bakari Malima Jembe Ulaya ili aweze kutuambia mtazamo wake kama mchezaji mwandamizi wa klabu ya Yanga, nini kinachowakumba Yanga, jinamizi gani inayozunguka pale Jangwani. Bakari Malima Jembe Ulaya, kama unasikia,
Nakusikia, haina shida, nakusikia.
vipi kuhusiana na klabu ya Yanga? Ni timu yako ambayo pengine miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanaumia sana ni wewe ambaye umeitumikia klabu hii kwa mafanikio makubwa sana. Ni nini ambacho klabu hii inapitia kwa sasa?
Kwanza ukiachana kabisa mimi kwamba nimeichezea Yanga Afrika bahati nzuri kwa mafanikio, lakini ikiwa kama Mtanzania kwa kweli matokeo wanayoyapitia Yanga hata mimi kwa upande wangu yananisikitisha. Maanake ujue ukija kuangalia kwa sasa hivi kama nchi tulikuwa tumeshaanza kupiga hatua kwenye michezo ya kimataifa. Sasa ujue anguko hili la Yanga hata mie kwangu nadhani linanisikitisha zaidi, lakini yote kwa yote nadhani natakiwa viongozi wajaribu kuangalia tatizo ni kitu gani. Kama ni wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji labda bado wanaonekana wanakuwa na sintofahamu kuichezea Yanga Afrika, viongozi inabidi wachukue maamuzi, lakini tukiendelea na hali hii nadhani itakuwa sio afya kwa soka letu la Tanzania.
Kwa maana hiyo nazungumza kwamba dirisha dogo la usajili sasa hivi wanatakiwa watimuliwe mbali kabisa ili timu ya Yanga ianze kujiunda upya. Ndio kitu ambacho nakimaanisha sasa hivi kwa wachezaji ambao hawadeserve kuwepo ndani ya Yanga.
Ujue kwa Watanzania nadhani huwa wanapenda maneno matamu, lakini mimi kwangu naweza nikasema kutokana na hizi mechi mbili za kimataifa Yanga Afrika kupoteza na wanakwenda kucheza na TP Mazembe, nafasi ya Yanga Afrika kusonga mbele ni ndogo sana yani. Ukija kaangalia na TP Mazembe ameshaona sehemu kubwa ya kupata pointi ni mechi na Yanga. TP Mazembe ya miaka miwili mitatu iliyokwisha sio ya sasa hivi. Ukija kaangalia TP Mazembe na wenyewe kwenye michuano ya Afrika ni majiant, wana ufalme wao tofauti na Yanga. Sasa Yanga anakwenda Lubumbashi na uhakika TP Mazembe watajipanga angalau na wenyewe kupata alama tatu kwa Yanga Afrika. Sasa kitu kikubwa ambacho mimi naona yote kwa yote yakitokea, yani Yanga Afrika wanatakiwa wajipange kwenye dirisha dogo, kama kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kwa sasa hivi viwango vyao vimeshuka au namna gani vipi, wanatakiwa wajaribu kutafuta quality ya wachezaji bora angalau kwa misimu sasa inayokuja waende nao ili kwenda kufanya vizuri zaidi tofauti na msimu huu.
Kwa hiyo tatizo ni tofauti na jinsi ambavyo wengine wanalizungumzia kwamba kocha wa Yanga Sead Ramovic sio kocha ambaye alistahili kuifundisha Yanga. Kwa hiyo inawezekana ni wanaomwangusha kocha huyo ni wachezaji na sio yeye kutokuwa na vigezo au kutokuwa na uzoefu wa kufundisha timu ambayo imefika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa ba Afrika. Huoni kama hilo linaweza kuwa tatizo kama ambavyo watu wengine wanazungumza?
Nadhani hata alipokuja Mwalimu Nabi hapa hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anamjua, lakini na Mwalimu Nabi amekuja, nadhani kidogo kidogo akajaribu kuitengeneza timu, baadhi ya wachezaji wakampa matokeo mazuri mpaka anaondoka Mwalimu Nabi hapa alikuwa ni mfalme. Sasa hata huyu mwalimu alipokuja ameikuta timu ambayo ya kuisajili yeye, na uhakika amekutana na wachezaji ambao asilimia kubwa ukija kaangalia viwango vyao vilikuwa vimedrop. Sasa kwa sasa hivi na uhakika anaanza kuwatengeneza angalau kurudisha ule utimamu wao, ubora wao. Sasa nadhani kwa sasa hivi sio swala la kuanza kumtupia macho mwalimu yani.
Wakati unazungumza hayo Bakari Malima Jembe Ulaya, unapomzungumzia Nasreddine Nabi kwamba tulikuwa tumfahamu, lakini ni kocha ambaye alizifundisha timu kubwa ikiwemo Al Ahly Benghazi, alifundisha Al Hilal hiyo ya Sudani, alifundisha Ismailia ya kwa maana ya Misri, ni timu kubwa mpaka anaondoka Al Merrikh, ndipo ambapo akaenda kujiunga na Yanga.
Kitu
Huoni kama alikuwa na profile kubwa na timu kubwa kazifundisha, ambazo mfano Al Ahly ya Sudani, wao washafika robo fainali mara nyingi sana, nusu fainali karibia mara 5 hivi. Al Benghazi hivyo hivyo nao wameingia sana katika hatua hizo na ni timu kubwa kama ilivyo pia kwa Ismailia ya nchini Misri. Huoni kama kwenda kwa maana kujiunga na Yanga alikuwa na deserve kwa ukubwa wa Yanga wa kipindi hicho, ni kama yeye alikuwa na profile kubwa sana kuliko Yanga yenyewe, lakini huyu aliyekuja amekuja kama kupata CV kwa Yanga ni tofauti na Nabi ambaye alikuwa angalau amefundisha timu kubwa. Yeye kafundisha TLC Galaxy pekee ndio ya timu ya kwanza, na ya pili ni Yanga, na anapewa timu kwenda kuipeleka kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huoni kama Yanga wamejikanga wenyewe kwa mafuta yao?
Hapana, ni kweli Mwalimu Nabi alikuwa na profile kubwa, lakini angalia alipoifikisha Yanga Afrika, yani hayo mafanikio, kuna kama labda takuwa mimi nimejichanganya. Angalia alipoifikisha Yanga Afrika kucheza paka fainali, nadhani ni mafanikio makubwa sana, na ukija kaangalia Yanga Afrika ilikuwa sasa imeshaanza kutengeneza ufalme wake hapa Afrika yani. Sasa naweza nikasema ujue kwa huyu mwalimu mpya aliyokuja sasa hivi, Mwalimu Saidi, kwa sasa hivi ni mapema sana kuanza kumrushia
Lawama.
lawama yani. Nadhani ni mwalimu ambaye kwa vyovyote anatakiwa apewe muda, aangalie ni wachezaji gani ambao anaweza akaenda nao kwa misimu inayokuja, lakini kwa msimu huu yote kwa yote, lolote likitokea, nadhani Mwalimu Saidi ana lawama ya aina yoyote ile, na wala wasijichanganye sasa hivi kutaka tena kubadilisha labda benchi la ufundi. Natakiwa waangalie mwalimu anahitaji mahitaji gani, baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kwa sasa hivi hawana msaada Yanga Afrika wanatakiwa wapewe mkono wa kwaheri yani, na walete tena wachezaji ambao quality ambao wanaweza wakaipeleka Yanga Afrika kwenye michuano ya Afrika ikafanya vizuri. Maana ukija kaangalia kwa misimu iliyokwisha tumeiona Yanga Afrika inafanya vizuri. Kwa hiyo kwa msimu huu tulikuwa tunatarajia Yanga Afrika nusu fainali, fainali itakuwa ni ya kwao, lakini kwa huu mwenendo sidhani kwa sasa hivi kama litatokea swala kama hilo.
Wakati unamzungumzia Sead Ramovic, kocha ambaye mpaka dakika hii mashabiki wa Yanga wengi sana wanaona kama amepigwa kuletewa kocha huyo, na ndio sababu kubwa sana. Lakini unaona kuna urahisi wa mashabiki kukubali kwamba lawama zisiende kwa kocha huyo, licha ya kwamba maamuzi ya kumuondoa Gamondi wamekuwa wakimlaumu sana kwa maana rais Engineer Hersi Said kwamba kwa nini alimtoa huyo, ingawaje ni sauti ambazo zinaguna pembeni pembeni, wanaogopa kuongea mbele yake. Lakini huoni kama watakosa uvumilivu endapo mchezo mwingine wa TP Mazembe akipoteza, inawezekana mashabiki wakasema inatosha, aondoke, awachie timu yao, Au pengine wakimwacha uone kama hata uongozi wenyewe unawezekana ukajihatarisha sasa kufukuzwa kwao kwamba wameshindwa kuiongoza Yanga na nguvu zao zimeishia hapo.
Ujue bahati nzuri mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unachezwa hadharani, yani mwalimu anafanya kazi yake kwenye viwanja vya mazoezi, lakini tunawaona wachezaji pale uwanjani, wachezaji wengi wa Yanga Afrika ukija kaangalia pamoja na Fatiki unakuta yani viwango vyao kidogo vimedrop, yani hawapambani yani kama tulivyokuwa tunatarajia watapambana. Sasa ni vitu ambavyo huwezi ukamtupia lawama mwalimu, yani unaona kabisa baadhi ya wachezaji wa Yanga Afrika kwa sasa hivi baadhi yao viwango vyao vimedrop, alafu hawapambani kama tulivyokuwa tunatarajia wapambane kwa msimu huu, angalau kuipeleka Yanga Afrika nusu fainali mpaka fainali. Sasa sio vitu vya kumtupia mwalimu lawama sasa hivi, yani ni mapema sana yani. La sivyo mtabadili walimu kila baada ya miezi miwili, miezi miwili mitatu yani.
Wewe unafikiri pengine hata uongozi kumuondoa Gamondi alistahili kwa wakati yule kuondoka, au pia walikuwa wamepepesa masikio, wamepuyanga viongozi wa Yanga kumuondoa kocha ambaye aliwapa mafanikio makubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kufungwa michezo miwili tu Tabora pamoja na Azam FC ilikuwa inatosha kumuondoa, au lawama za kumuondoa Gamondi pia zibakie tu kwamba walikuwa sahihi viongozi au walikosea?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ujue viongozi wamefanya maamuzi ambao huwa yanafanyika Yanga Afrika. Ujue Yanga Afrika ni klabu yenye historia ya kufanya maamuzi magumu. Sasa ukija kaangalia karibia robo tatu ya wachezaji wa Yanga Afrika viwango vyao vilionekana vina drop. Sasa hata mimi ujue hilo swala lilinishtua sana, lakini baada ya kufuatilia kwa undani zaidi nikaona maamuzi yaliyochukuliwa na uongozi yamekwenda sawa sawa, ni barabara. Maanake ilikuwa linakuja sasa anguko kubwa zaidi la wachezaji wa Yanga. Sasa ujue kuna muda inafikia mnafanya maamuzi magumu yani kutokana na mwenendo wa timu unavyokwenda, na uhakika kabisa kama mwalimu Gamondi angeendelea na vile vitu ambavyo mimi mwenyewe nimejaribu kuvifanyia utafiti na nikapata uhakika, sasa hivi Yanga Afrika nadhani ilikuwa watu wangekuwa wanashikana uchawi, labda hata huko walipokwenda wangepigwa hata goli 5 hapa labda na hawa Al Hilal wangechukua hata goli 4, yani kutokana na performance za wachezaji zilivyokuwa zinashuka kwa haraka.
Ni vitu gani ambavyo wewe umevigundua kwa Gamondi kwamba vingeweza kufikisha timu kwa kiasi hicho?
Ujue, ngoja nikwambie kwanza ndugu yangu, ujue kuna muda kama sisi wachezaji wa Kiafrika tunahitaji kukaa kambini muda mrefu zaidi, yani sio kutokea majumbani. Hilo ni kitu cha kwanza. Sasa ujue kuna baadhi ya vitu nimejaribu kuvifuatilia. Yanga kuna muda ilikuwa kama vile wachezaji wake wengi wanatokea majumbani. Sasa ni vitu ukija kaangalia kwa mchezaji wa Afrika kujinanie mwenyewe huwezi ukamlinganisha na mchezaji wa Europe. Sasa ni vitu ambavyo ulikuwa tunaangalia, na bahati nzuri ujue sasa hivi dunia ni kama kijiji. Tulikuwa tunaona mpaka kwenye mitandao wachezaji wako kwenye sehemu za kujirusha. Sasa ni ukija kamwangalia pale uwanjani unaangalia na maeneo aliyokuwepo baada ya siku mbili tatu, unakuja unaona kabisa hili linakwenda kuwa anguko la timu yani.
Lakini mbona Bakari Malima Jembe Ulaya, mbona nchi kama Kongo, Afrika Kusini, Zambia zimekuwa zikiruhusu wachezaji kuwa professional zaidi? Sio lazima mchezaji atoke kwenye kambi, na baadhi ya wachezaji washawahi kuzungumza jinsi ambavyo kwa wanaishi ni tofauti na mazingira ambayo tunaishi hapa Tanzania. Pengine ni staili yetu tu ya kizamani ambayo kocha hakutakiwa kuifuata, na ndio maana aliweka mkazo kwamba wachezaji lazima wajitambue wawe professional, sio lazima asimamiwe, sio lazima awe kambini.
Sasa hiyo ujue inategemea, lakini mimi na uhakika kabisa kwa wachezaji wengi wa Kiafrika ni muhimu sana kukaa kambini, tofauti na wachezaji wa mabara mengine yani. Sasa ujue na kwa hapa Tanzania mchezaji ujue Tanzania, bahati nzuri ujue Tanzania ni tofauti na hizi nchi za baadhi ya wachezaji wanakotoka huko. Tanzania ujue kuna vitu vingi sana kwa mchezaji vinakuwa ni rahisi kwake yani, kama akiwa yuko free. Sasa inategemea na akili yake mwenyewe, lakini kwa vyovyote anaweza akaviruka baadhi ya viunzi, lakini baadhi ya viunzi haviwezi akaviepuka, lazima ataingia mkenge, mwisho wa siku itaonekana timu ina drop yani.
Kwa mazingira ambayo unaiona Yanga na kundi ililopo, kwa maana ya MC Alger, Yanga, TP Mazembe na Al Hilal, pengine unaiona Yanga kwenye nafasi gani kwenye kundi itakapokuwa limefikia sasa mchezo wake wa mwisho? Utaiona Yanga mkiani juu kabisa, katikati, au Yanga ni ile ambayo unaiona itaenda robo fainali?
Kwenye soka lolote linaweza likatokea, lakini mimi ninachoweza kusema, ujue kama nilivyotangulia kusema, kwa Watanzania huwa wanapenda maneno matamu, lakini kwa msimu huu sioni Yanga Afrika inafanya vizuri, maanake hata ikitokea imefanya vizuri, yani huko mbele ya safari ujue unakutana na watu ambao wako fit, yani physical fit kwa 100%. Sasa inaweza ikawa ni aibu kubwa zaidi yani. Lakini kwenye soka lolote linaweza likatokea, lakini kwenye hili kundi lao kwa sasa hivi Yanga Afrika sioni kama kuna uwezekano wa kufanya vizuri yani.
Kwa maana hiyo unasema Yanga Afrika hawawezi kwenda robo fainali, wanaweza kaishia kwenye makundi huku huku.
Kwenye soka lolote linaweza likatokea, lakini kwa jinsi hali ilivyo na kundi linavyoendelea, kwa hali ilipofikia Yanga Afrika, mimi naweza nikasema timu ijipange kwa msimu ujao kutafuta labda quality ya wachezaji bora ambao wanaweza wakaipeleka Yanga juu zaidi na kuangalia tatizo lilikuwa ni nini, ili wampe sasa mwalimu wigo mkubwa wa kutengeneza timu yake ya msimu unaokuja.
Kuna wakati ambapo unatamani hata ungepewa nafasi ya kwenda kuambia wachezaji ukiwa mchezaji wa zamani legend wa klabu ya Yanga, ungetamani hata kwenda kuambia wachezaji nini cha kufanya kutokana na hali wanaopitia?
Ujue kitu kikubwa ambacho mimi labda naweza nikatoa ushauri, ujue kwa hapa Tanzania wameshafanya kila kitu. Sasa ilichokuwa inatakiwa kwa sasa hivi watengeneze ufalme wa mechi za kimataifa. Ujue unapotengeneza ufalme kwenye mechi za kimataifa, hata soko lako linakuwa ni kubwa zaidi yani kuliko kutaka kutengeneza ufalme hapa Tanzania ambapo kila kitu umeshakifanya. Ilikuwa ni muda muafaka kwa sasa hivi kutengeneza ufalme kwenye mechi za kimataifa kama hivi kwenye klabu bingwa yani. Nadhani wanaweza wangekuwa wamejitengenezea mazingira makubwa zaidi yani ya kutengeneza pesa.
Basi nikushukuru sana Bakari Malima Jembe Ulaya kwa kuungana nasi. Nikushukuru sana kwa mchango wako ambao naamini uongozi, wachezaji na hata mashabiki wakiusikia unaweza ukawainua na kuwapa taarifa njema ya nini kifanyike kutoka kwa legend wa klabu ya Yanga.
Kazi njema, tuwaombee Mwenyezi Mungu inshallah.
Asante sana.